Narudia tena, na hicho kipengele kiwafikie wote maelfu. Kama umeingia kwenye ndoa kwa kufuata mapenzi na kuthibitishia, jiandae kwenda kukimbia kwenye hiyo ndoa siku mbili tu, kwa sababu kwenye ndoa haisimamii na mapenzi. Na hata dada yangu unataka kuingia kwenye ndoa hivi karibuni, wewe ndoa kama umepanga kuingia kwa ajili ya mapenzi, sahau kuingia kwenye ndoa, achana na hiyo ndoa, kwa sababu ukatizi, yaani utaishia sana sana, yani miaka kama mitatu mapenzi yashaisha, kumebakia maisha. Maana kwenye ndoa kuna mapenzi na maisha. Sasa utakuwa ni wajabu sana, umeingia kwenye ndoa, umemkuta mume wako hana roho yae, mmejenga mpaka na nyumba, umenunua na kausafiri ama una viwanja, alafu akili yako ikakutuma eti kwa sababu mwanaume kabadilika eti. Na nikwambie kitu, mwanaume akibadilika ujue hata wewe pia umebadilika. Ile tu hamjui. Unafikiri unajijua kuwa umebadilika? Ngoja niwaulize wakina mama. Ni wangapi ambao mume wako akikupiga tukio unanyamaza tu? Upo hapa? Sasa wewe una neema hiyo, una neema. Yaani mume amekupiga tukio alafu umetulia tu hivi. Sasa kama akikupiga tukio ulishindwa kutulia, ukamlalua, ujue na yeye pia ameumia. Kwa hiyo wote mmeumizana. Na kuanzia hapo mtaendelea kuumizana hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Yaani kadri wewe unavyosikia tukio fulani afu na wewe unamuumiza, unamlipua, na yeye ndio anaongeza na yeye yaani ndio mchezo huo nani, yaani jino kwa jino, jino kwa jina, ng'ata ni kung'ate, ng'ata ni kung'ate. Ndio maana ukija kuta na kesi hizo, kesi za ndoa ukutana nazo utashangaa wote wana makosa. Hayupo ambaye pale alikuwa anang'atwa afu ametulia. Yaani ni wachache sana ambao anang'atwa hivi katulia kimya, kwamba ameona tukio kabisa, sijui kwenye message hapo kwamba yeye sijui hani sijui nini nini, akatulia. Alafu niwaambie ni siri humo ndani ya hizo simu hizi. Mimi ndio maana niwaambie hivi, ndoa iliyo salama, acha kukagua simu ya mume wako, ni upumbavu. Juzi hapa nilisema hilo neno, watu wakamsikiliza dada mmoja hivi ambaye ni mtumishi wa Mungu mzuri tu, nampenda tu, mkubwa tu kwenye mtandao, akiwa anahubiri kwamba una hiyo simu tusiangalie, hiyo simu lazima tuikague, tunakagua simu. Juzi kikamlamba. Naye kikamlamba juzi. Kwa hiyo akarudi kwenye somo langu nilosema simu zisikaguliwe, kwa sababu hata serikali yenyewe imetoa anani sheria, simu ya mke ni ya mke na ya mume ni ya mume, labda muamue kuaminiana wenyewe tu, lakini simu ya mtu mwingine, yani ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni ya mwanamume. Yani akikushtaki mume kwa kukagua simu kwa nguvu ni kosa kisheria. Mwanamke wako ukikagua kwa nguvu yake akaamua kukushtaki, sheria inakubana. Kwa nini? Waligundua simu zinavunja familia. Na shetani naye kapata dili. Alafu shetani naye anasaidiwa tena na wahubiri wengine. Hey, lazima simu tukague, lazima tukague. Kagueni na yenyewe itawakagua tu. Ukikagua vizuri na yenyewe inakukagua, mbona inajua kukagua? Mimi nilishawahi kukutana na message mara tatu kama sio mara nne. Message zote za makosa, lakini zote zinaniambia mimi ni mpenzi wao. Za makosa. Makosa, mtu ananiambia kabisa, hii pesa uliyotuma hii ndio itatosha huyu mwanao. Yaani ulizalisha alafu pesa ndio hii. Sasa fikiria ile message angekamata mke. Alafu angekuwa ni mke makwarukwaru sasa. Yeye akikamata tu message anaichukua anaiforward kwenye simu yake anakungojea. Yaani ukiwa mjinga namna hiyo wewe ndugu yangu sahau ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Concentrate kwenye ndoa, usiconcentrate kwenye mapenzi. Wote wanaosumbuka na zile simu ni wanatafutaga mapenzi kwa mume wake. Usitafute mapenzi, mapenzi ya muda mfupi sana. Ukiona umekaa na mapenzi mwaka mmoja yametosha, huko mbele endeleeni tuna maisha tu. Huko mbele ni maisha. Haleluya! Na nisikie wote mlioko huko nje huko na mlio wote majirani huko. Yaani mapenzi ni ndani ya miezi 3 mpaka mwaka hapo tayari. Baada ya hapo ni maisha, sio mapenzi. Kwa hiyo pigania maisha. Ndio anachiti, ndio anasumbua, lakini kumbuka pale nyumbani mmejenga nyumba yenu na kiwanja, na unajua ni cha kwako wewe na watoto wako. Komaa pale, hamna kuondoka. Komaa hapo hapo, hamna kuondoka. Kama mapenzi yamekufa basi hakuna shida, mtagawana vitanda, lakini masuala mengine haleluya, lazima yaendelee, kwa sababu unapo concentrate kwenye maisha Basi mapenzi yawe ni nusu. Unarudisha mbele. Unachungulia unarudi. Unachungulia unarudi. Yaani mapenzi yawe ya kuchungulia tu. Lakini eti umeshaona mmefanikiwa. Alafu unaanza kumiana ma message kwa nini? Umesahau kuna maisha huku. Kwa hiyo mwisho anakuambia toka basi, haya ondoka, nenda kwenu. Kwenda kwenu. Alafu umechuma naye, umeingia pale hana kitu. Si unanielewa? Mimi waga namwambia pia mke wangu, namwambia sana. Yaani siku ukiliamsha kwa sababu ya ujinga wa mambo mengine haya. Wenda sasa haya kwa mfano sasa umeachana sasa. Kisa message na mchepuko. Kwa hiyo maana yake ina maana ulikuwa unagombania nini pale? Maisha au mapenzi? Tuambiane ukweli. Wewe ugomvi unakuwa ni wa nini? Si mapenzi. Sasa mapenzi leo mna watoto watatu mnagombania mapenzi? Si ujinga huo. Gombania maisha kwa sababu mume huyo ni wa kwako. Yaani huyo ni wako, maadamu umechuma naye mmezaa naye, komaa hapo. Hamna kumwacha huyo. Ujinga. Alafu pili niwaambie kina mama. Kina mama na wanawake mbalimbali. Nataka nikwambie mwanaume akishakuwa amezaa na wewe, ana watoto na wewe. Ana watoto na wewe. Naomba mic, naomba mic. Ana watoto na wewe. Yaani huyo ni wa kwako. Sio rahisi kukuacha hata aende kwenye michepuko huko bado hata anayekufikiria ni wewe. Tatizo ni kwamba ndio yale niliyosema, gari la mwenzio kiliangalia hivi unaliona vizuri, la kwako ukiwa ndani, kwa sababu huoni rangi za ile gari, ulioni, unaona makochi mle.